Mtazamaji, tukiendelea kukutaarifu, viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wamezidisha shutuma dhidi ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwa hatua yake ya kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza. Kalonzo ambaye aliandamana na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni pamoja na aliyekuwa waziri Eugene Wamalwa ambao wamehudhuria ibada ya Jumapili kwenye kanisa la AIC Makongeni kwenye eneo la Thika, anasema kuwa Raila amewafeli wa Kenya hususan wakati huu ambapo kumekuwa kukishuhudiwa maandamano ya vijana wa Gen Z wakishinikiza mabadiliko ya kiuchumi na utawala bora nchini. Kadhalika, viongozi hao wamesema kuwa watatangaza ni vipi ama ni mwelekeo upi watachukua ifikiapo mwaka 2027.
Goodwill, bila kujali misingi yetu ya kikabila, tuungane, tuokoe nchi yetu hii. We do not have another country. Hawataki waitwe Zakayo peke yao. Jamaa hataki kuitwa Zakayo peke yake. Wale ambao waliingia kule kutoka kwa mlengo wetu, nataka wajue hivi, wale maminista wanne wale, waziri mwenyewe anaitwa Ruto. If they don't know, because they have sworn allegiance.
For the avoidance of any doubt, tukiwa Kiambu County leo tunataka tuseme hawa tulio hapa, we stand with the Gen Zs, with the millennials, with the people of Kenya. Wale wameamua kwenda kusimama na Zakayo, wamepanda juu ya mti kushikilia Zakayo, kumsaidia Zakayo. We want to tell you today we are not party to it.
And I'm talking to our brothers who have been enticed into this thing called broad government. Please, hii damu itakuwa kwa mkono yenu.
Sisi tunataka kuambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na wengine wote wajue katika Mount Kenya region, watu wote wamekubali turudi kwa ile muungano yetu ya Gema, tushikamane sisi wote ndio tuongee sauti moja na tuweke mkataba. Hakuna siku ingine tutaenda kwa uchaguzi kuchagua mtu kiti ya rais bila kuandikiana maandiko na yeye.